Nitasema mambo matatu. Jambo la kwanza ni kutoa sifa, kutoa sifa kwa wasanii. Nimekuwa na uzoefu wa aina hii ya matamasha kwa miaka mingi, lakini kiukweli mwaka huu nimeona level ya juu sana ya professionalism ambayo wasanii wameionyesha. Nasema well done. Lakini pia nitoe sifa kwa kazi kubwa nzuri ambayo wanaifanya ya kibunifu, na zaidi hapo pia nitoe sifa kwa upendo ambao nauona baina yao wanapokuwa kazini, wanapokuwa safarini, wanapokuwa sehemu ambazo wanaishi. Fid Q, umeanza zamani kufanya hii kitu na pamoja nasi, sikuwahi kuona aina hii ya upendo siku za nyuma. Wasanii wa hip hop walikuwa wanakaa peke yao, wasanii wanaoimba wanakaa peke yao, wasanii wa kike wanakaa kivyao, na wakaa kivyao huko unakuta pia hawaelewani, na wa kiume hivyo hivyo. Lakini hiki kipindi cha miaka mitatu especially mwaka huu nimeona upendo wa hali ya juu sana baina ya wasanii. Unaona urafiki walionao, unaona jinsi wanavyoshirikiana katika kazi, wanavyoshirikiana kwenye stage, kwenye nyimbo zao na kadhalika. Lakini pia nitoe sifa kwa maandalizi mazuri ambayo tumekutana nayo. Tunawashukuru sana pia ndugu zetu wa Tigo, wametusaidia sana eneo hilo. Zipo sehemu ambazo kwa namna moja au nyingine tunaweza kupungukiwa, na ndio maana ya kufanya kazi, huwezi kupata 100% kila kitu kikawa kimefanikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu artist, zile sehemu ambazo tunapungukiwa na wasifu kwamba mnatuvumilia, na tunashukuru sana kwa uvumilivu wenu mpaka sasa hivi. Naombeni tunapoenda kwenye show hii ya kumalizia na siku za usoni tuwe na courage ya namna kama hii, tutafanikiwa sana. Jambo la pili, naomba nitoe shukrani kwenye tawala zote za mikoa ambayo tumepita. Tumepata kila aina ya ushirikiano ambao tulihitaji kutoka kwenye tawala za mikoa, kutoka kwenye taasisi mbalimbali zilizoko kule mikoani, wakuu wa mikoa, majeshi ya polisi, vyombo vya ulinzi kwa ujumla wake, wanahabari mikoani kule. Lakini pia zaidi ya hapo tumepata ushirikiano mkubwa sana kwa mashabiki ambao wamekuwa wanakuja kwenye msimu. Kwa hiyo tunawashukuru sana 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 Watanzania wote ambao tumewapitia katika mikoa na majirani zao. Kwa ushirikiano mkubwa sana tumeupata. We are humbled kusema kweli, na tunapata moyo wa kufanya tena na tena na tena kwa ajili hiyo. Na jambo jingine naloweza kusema ni kwamba tumefikia kilele Dar es Salaam, na mpaka sasa hivi maandalizi yako sawa sawa. Siwezi kusema watu wanatakiwa kuona nini, kwa sababu sisi tumefundishwa kuwaita watu waje kuona, alafu wao watasema wameona nini. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana sana wakazi wa Dar es Salaam na majirani wote na wageni wetu wote kwenye moja kubwa Tigo Fiesta Dar es Salaam tarehe 24 Jumamosi hapo Leaders Club. Kwa hayo machache nasema asanteni sana ninyi waandishi wa habari, mmekuwa ni chachu kubwa, mmekuwa ni catalyst kubwa sana ya kupeleka habari inayohusiana na shughuli yetu, na naombeni sana muendelee pia na moyo huo huo. Tunawashukuru sana, asanteni.
Asante Gardner. Nitawapa waandishi wa habari fursa ya kuuliza maswali kwa mambo ambayo wamesema William na Gardner, kabla pengine sijatoa floor kwa wasanii kuweza kuzungumza jambo moja ama mawili. Mwandishi wa habari, mna swali yoyote ndio kulichosikia Odemba?
Asante sana. Kwa majina naitwa Chief Demba, ni mwandishi kutoka Mlimani Media. Kwanza nianze kwa kuwapongeza Clouds, Tigo pamoja na wasanii wote. Lakini ningependa kujua kwamba kwa mwaka huu nataka nikasikia sikia mko na wasanii wangapi ambao watapata nafasi ya kutuburudisha kwenye Tigo Fiesta ya mwaka huu. Lakini vile vile wasanii, kwa upande wa wasanii ni kitu gani kipya ambacho sasa hivi mlicho nacho ambao labda pengine hatujakiona kwenye Fiesta zilizopita aidha mikoani hata ilifanyika hapa Dar mwaka jana, ambayo inaweza ikawashawishi washabiki wenu wakaja kwa wingi katika show yenu ya kesho kutwa? Asante.
Naomba majina ya wasanii nafikiri, ama idadi ya wasanii, pengine swala la Gardner. Ila vingine nafikiri linakwenda kwa wasanii wenyewe.
Yeah.
Sawa.
Idadi ni kubwa na mpaka sasa bado haijafungwa. Mpaka sasa hivi listi nilionayo mkononi kufikia asubuhi ya leo ishafika idadi ya wasanii 30, lakini bado Listi haijafungwa. Nafikiri tutafanya utaratibu kufikia labda leo jioni tuweze kupata orodha kamili. Tutaita ni kama orodha ya mwanzoni, kwa sababu mpaka kufikia Ijumaa, pengine mpaka hata Jumamosi bado kuna wasanii wengine watakuwa wanaendelea kuingia kutokana na ideas zinavyokuja, kwa sababu sisi tuna timu ya kufanya production ya ile show inavyotakiwa kwenda, ambayo inashirikiana na artist. Sasa kila siku wanakutana kujadili show iende vipi, iende vipi, na kila siku wanapofanya ile mijadala, idea inapotokea inaweza ikasababisha idea ile ifanye msanii mwingine aitwe. Kwa hiyo hatujafunga list, lakini mpaka asubuhi ya leo tuko na idadi ya watu 30. Tutaitoa labda baadaye kwenye vyombo vya habari na pengine Jumamosi asubuhi tutamalizia.
Asante sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.